Na tunaposonga mbele ni kwamba waziri wa afya Aden Duale amesema kwamba wafanyakazi waliokuwa mfumo wa NHIF ambao wana vyeti ghushi vya uhitimu wanapaswa kujiuzulu mara moja, akionya kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Akizungumza katika kikao cha bunge la taifa, Waziri Duale ameeleza kuwa visa kama hivyo vilivyochangia katika kudorora kwa mfumo huo. Ameongeza kuwa wasichana wa umri mdogo wanaopata mimba za mapema bila vitambulisho vya kitaifa watapokea huduma za SHA kwa kutumia vitambulisho vya muda.
If you are working at NHIF and your degree is fake, we will not only not post you to any other place, but we will refer you to the institutions within the criminal justice system that have done it. And we already found a number of them. The number, Mr. Speaker, corruption has permitted until people don't want to go to universities. They want to buy degrees. So please, members of parliament, I am sure many of you have approached me, telling me we have so and so working. Before I deal with those cases, ask your constituents who are working at NHIF, and I'm sure they're watching me. If their documents are in order, nobody will lose a job. But if your documents are false, they are fake, you better not wait for me. You better resign now and just go home.